Na kwenye makala yetu ya maalum ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Meru, Mercy Muriithi, ambaye ni chifu wa Mweteria kaunti ya Meru. Amechangia pakubwa katika kukabiliana na biashara ya pombe haramu. Elvis Kosgei ametuandalia makala hayo.
Asubuhi na mapema tunakutana na mwanamke huyu akiingia ofisini mwake. Foleni hii inayomsubiri nje ya ofisi yake itakupa mwanga zaidi kuhusiana na kazi yake. Huenda ukadhani ni afisa tu wa kawaida kwa sare aliyoivalia, ila ni mwanamke jasiri sana anayokosesha usingizi baadhi ya wanaume na wanawake.
Alikuwa anafanya wapi?
Mercy Muriithi kutoka eneo la Mweteria, kaunti ya Meru, ni chifu wa kwanza mwanamke kwa zaidi ya miaka 10 katika eneo hili. Kazi ambayo awali alipata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanaume huko Meru wanaoamini itikadi, mila na taasubi za kiume.
Vita yangu zaidi ni kupigana na pombe, na nikasema kitu yangu ya kwanza, even when I was doing the interview for the chief, niliulizwa kwa nini unataka kuwa chief? You have just been an assistant chief for a few years, why do you want to be a chief? Nikasema I want to be the manager, I manage the location, nione kama hii pombe wanaume wanasema iwezi isha, kama iwezi isha. Sitaki kupeleka watoto wenu ndani tena.
Na ili kudhihirisha uwezo wake, tuliandamana naye hadi kwa machimbo haya kunakoendelezwa uhuni. Washukiwa hawa wawili walijipata pabaya walipotiwa mkononi na Chifu Muriithi kwa madai ya kunaswa na vifaa hivi vinavyokurubiana na ushirikina.
So as a mother na mama nikafanya kazi zaidi ya kwamba nikijua wanaume hapa wanataka kunikasia waonyeshe mama hataweza. It is in town, na to be precise, the biggest location in Meru County.
Kubwa zaidi, jinamizi la pombe haramu limehusishwa pakubwa na eneo hili. Utengenezaji wa pombe hiyo unaendelezwa usiku na mchana, huku wakijaribu kukwepa mtego wa Chifu Muriithi.
Wale wanaathirika zaidi na wale wanaumia ni wakina mama. Mzee akiwa mlevi, mama anaumia. Mtoto akiwa mlevi, mama anaumia.
Panya hawa wanaotoka mitungini ni ishara tosha kuwa maisha ya binadamu si lolote si chochote kwa uuzaji wa pombe hii haramu. Waliokulia naye kijijini na wanaoitambua kazi yake hawakosi kumshadidia sifa kwa juhudi zake za kupunguza uhalifu na uuzaji wa pombe haramu.
Niliona chifu wangu akifanya kazi. She's my role model, she's my mentor. I liked the way she worked. Na mimi nikasema lazima niingie hii kazi tusaidiane na yeye.
Huyu chief si kama mwanamke, uwachapa hata waizi wengine wanawachapa viboko. Na hii chang'aa yenyewe walikuwa nanunua shoka hii nini ya kufasafasua hiyo matangi, anawachapaga sana.
Anatusaidia tu, tuseme ni chifu anatusaidia na tunamshukuru tu sababu ndio alitupea hii sehemu ya chemchemi ya maji kupandia miti.
Hata kama ni kuendesha ile mkokoteni, hata kama ni ile trailer, hakuna kazi ya mama. And what women can do, what men can do, women can do better.
Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.